Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ambayo anatujalia katika maisha yetu, na tunapoendelea na semina yetu, ikiwa leo ni siku ya 5 toka tulipoanza semina yetu, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa yale yote anayotujalia katika maisha yetu ya kila siku. Siku zinakimbia mpaka naogopa, na tuna mambo mengi ya kujifunza. Lakini basi kwa sababu tunaenda kimkakati, tutakuwa tunatoa tu mwanga kwenye eneo fulani, tunaenda kwenye eneo lingine tunatoa tena mwanga, alafu mtu anaweza akasimama au akafuatilia kwa undani zaidi kwenye hilo eneo kama anakuwa anaona kuna kitu cha kujifunza ndani yake. Leo ninaomba tujifunze somo lingine linalosema usipuuzie ndoto unayoota. Usipuuzie ndoto unayoota. Usipuuzie ndoto unayoota. Kuna aina kuu tatu za ndoto. Ndoto ya kwanza ni ndoto ya Mungu. Ndoto ya Mungu. Tutaona huko mbele namna ambavyo Mungu ametumia ndoto kuwasiliana na watumishi wake. Ndoto nyingine ni ndoto ya shetani. Aina ya tatu ya ndoto ni ndoto ya mazingira. Hii ni ndoto ya kisaikolojia. Unaota pengine kutokana na kitu ulichokuwa unakiwaza siku nzima au unachotamani kuwa nacho kwenye maisha yako. Sasa unapolala yale mawazo yanajichuja, kwa hiyo unaweza ukajikuta pia umeota kwamba kama ulikuwa unatafuta ajira unaona umeipata, au unaweza ukawa ulikuwa unatazama movie kwa muda mrefu. Sasa unapoenda kitandani, kama ni zile movie za kutisha, unaanza kuona kwenye ndoto hiyo movie, pengine hata kutishwa au kufanyaje, au unaweza ukawa unasoma kitabu ambacho kina hadithi za kutisha. Kwa hiyo unapolala yale mawazo usiku yanakuwa yanajichuja, usiku yanakuwa yanajichuja yenyewe. Kwa hiyo hiyo ni ndoto ya saikolojia au mazingira, au ndoto ya fikira. Ulikuwa unafikiria sana, mwisho wa siku unapoenda kulala unajikuta yale mawazo yanajichuja. Sasa unajikuta umeota. Sasa lengo tunalotaka kujifunza leo ni ndoto kwa ujumla wake. Ndoto kwa ujumla wake. Ndio maana tumeweka kichwa cha habari kinachosema usipuuzie kila ndoto. Naona kama hii mic inasumbua sumbua, ikiendelea kusumbua basi tutabadilisha tutumie nyingine. Inakatakata, sio? Ama mnasikia? Inakatakata eh? Basi ikiendelea kusumbua tutatumia hii nyingine ya kamba. Sasa tunaomba tuandike maana ya ndoto. Ndoto ni maisha ya rohoni. Ni maisha ya rohoni. Ni maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni hayashikiki, kwamba unaweza ukayashika. Kwa hiyo ndoto ni kitu ambacho kiko rohoni. Ndoto ni maisha ya rohoni, au ndoto ni picha ya kile kinachoendelea Katika ulimwengu wa kiroho. Ndoto ni picha ya kile kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Ndoto ni picha ya kile kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Herode anapotaka kumuua Yesu alikuwa ameazimia, lakini alikuwa hajamwambia mtu yeyote kwamba anataka kumuua Yesu. Na Mungu anatumia ndoto kuwasiliana na Yosefu juu ya mpango wa Herode, kwamba huyu Herode anataka kumuua huyu mtoto, kwa hiyo mkimbize kwenda nchi ya Misri. Na hili tunalipata kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo ile sura ya pili kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 13. Hizo habari za Yesu kutaka kuuawa zinajitokeza hapo, na Mungu anamtokea au anazungumza na Yosefu kwa njia ya ndoto juu ya mpango wa Herode wa kutaka kumuua. Kuanzia aya ya kwanza inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteni habari hii, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia. Na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariam mamaye. Wakaanguka wakamsujudia. Na walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto, hebu sema katika ndoto, wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Nao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Yosefu anapata ndoto, anapata taarifa juu ya kutaka kuuawa kwa Yesu Kristo kupitia ndoto. Kwa hiyo ndoto ni mlango wa taarifa, au ndoto kama tulivyosema ni picha ya kile kinachoendelea kwenye ule ulimwengu usioonekana kwa macho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa giza ulikuwa umepanga kutaka kumuua Yesu, na Mungu akaona kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa giza kwamba mpango uliopo ni wa kumuua huyu mtoto aliyezaliwa ambaye ni Yesu Kristo. Sasa Yosefu anatokewa na ndoto, anamwambia malaika, anamwambia mchukue huyu mtoto ukimbilie Misri, kwa sababu mfalme Herode ana nia mbaya na huyu mtoto. Nimesema ndoto ni picha ya kile kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Kila mtu hapa huwa anaota ndoto. Sidhani kama kuna mtu ambaye haoti ndoto. Na kama hauoti ndoto una hatari sana. Inawezekana ukawa unashindwa kupata taarifa. Ukawa unashindwa kupata taarifa zinazoendelea katika ulimwengu wa kiroho, au ukashindwa kupata taarifa ambazo zinakuhusu, ambazo zinatokea upande wa pili kuja kwako. Kwa hiyo kila mmoja wetu anaota ndoto. Hakuna asiyeota ndoto. Na wapo watu ambao akiota ndoto inakuwa kama vile vile alivyoota. Yaani inatokea vile vile alivyoota. Kwa nini? Mungu alimuonesha kinachoendelea upande wa pili, lakini huyo mtu akawa hakuchukua hatua kama Yosefu alivyochukua hatua. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wakiota ndoto zinazohusu hata maisha yao au ndugu zao wanapuuzia. Lakini kama wangekuwa wanachukua hatua kama aliyochukua Yosefu, maana yake Yosefu angeendelea kupuuzia ile ndoto, tungekuwa tunazungumza pengine mengine leo. Lakini Yosefu hakupuuzia ile ndoto. Alichukua hatua moja kwa moja, akaondoka, akamkimbiza mtoto kwenda Misri. Maana yake nini? Akaokoa maisha ya Yesu. Kuna watu leo wangeokoa maisha yao au biashara zao au watoto wao kupitia walichokiota, lakini kwa sababu hawakufanya vile kwa kile walichokiona, Herode akaangamiza maisha yao. Kwa hiyo kuna watu ambao wamepuuzia kabisa. Siku moja dada mmoja alikuwa ananiambia alichoota akiwa mjamzito wa miezi kama 6. Usiku akiwa amelala aliota ndoto. Alipoota ile ndoto akaona wanawake watatu wanaingia kwenye nyumba yake. Mmoja amevaa kaniki nyeupe, mwingine amevaa kaniki nyeusi, mwingine pia amevaa kaniki nyeupe. Wote wakaingilia dirishani. Kwenye ndoto hapo akaona wanavyoingia. Afu wote walikuwa na visu. Wameingia ndani, wanaanza kuzungumza. Anasema mbona huyu ni fulani? Wanasema yeye ni fulani. Kwa hiyo tumchukue huyu mtoto. Tumchukue. Mmoja kwenye ndoto anaota kabisa. Mmoja aliyekuwa ameshika kisu akachana lile tumbo la yule mama, akamtoa yule mtoto. Ah, kumbe ni mtoto wa kiume. Wanaoneshana na yeye anaona kwenye ndoto, lakini namna ya kupambana sasa haelewi. Maana yake kuna ule wakati ambao unaweza ukawa unaota ndoto, unatamani uamke ujitetee, lakini ndio hivyo tena huwezi. Wakaoneshana na jinsia ya kiume, okay. Baada ya hapo wakasema haya, tuondoke, tuondoke. Wakaondoka. Baada ya ile hali kuondoka, yule mama akashtuka kutoka kwenye ndoto, akapiga kelele sana. Alikuwa amelala na mume wake. Mume wake akamwambia, nini tena mama unapiga kelele? Mke wake akamwambia ndoto, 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 ndoto. Akamhadisia ile ndoto aliyoota. Akamwambia nimeota hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mume wake akamwambia, mama, umeanza kuota operation mapema hii. Umeanza kuota operation mapema hii. Kwa hiyo akamtuliza. Wakaendelea kulala. Asubuhi yake yule mama Akaendelea na shughuli zake. Ikafika kwenye mida ya kama saa 5:05 hivi, akasikia kama kitu kimekata tumbo lake. Akina mama wanaelewa, kama mkanda fulani umepita shwa tumboni. Kwenda kuangalia, akawa na bleed. Bleed akamkimbiza hospitalini. Kimbiza akakuta ndio hivyo, kila kitu kimeharibika. Na aliota kabisa hiyo issue kwenye ndoto. Na kuna dada mwingine, kuna sister moja aliniunganisha naye, ni mdogo wake huyo sister. Akaniambia, kaka William, nina mdogo wangu hana uzao. Yeye kila akipata mimba huwa anamuota mama mkwe wake, huwa anamuota mama mkwe wake. Saa nyingine anaona anamnyang'anya yule mtoto kutoka tumboni. Na kweli akiamka anakuta ule ujauzito umetoka. Alikuwa anaona akiwa kwenye ndoto, lakini alipoamka akakuta ile hali imetokea. Sasa ndoto ni taarifa ya kinachoendelea kwenye ulimwengu mwingine. Kwa ndio maana ukipuuzia ndoto, labda umepuuzia kujiokoa, umepuuzia kumuokoa mtoto wako, umepuuzia kumuokoa ndugu yako, rafiki yako au mtu yeyote yule unayekuwa umemwota. Sasa unapoota ndoto, nini unatakiwa kukifanya? Kuna hatua za kufanya. Kabla hatujaendelea, tuziandike hizo hatua. Unapoota hiyo ndoto, unapoota ndoto ya aina yoyote, kuna wale wengine akiota, akiamka anakuwa amesahau alichoota. Anasahau kabisa kwamba sijui usiku niliota nini. Lakini kukumbuka kwamba aliota, anakumbuka aliota, lakini aliota nini hakumbuki. Wapo watu wa aina hiyo, na hao malango yao ya taarifa juu ya ndoto yamefungwa. Kwa hiyo wanahitaji pia kumwomba Mungu ili waweze kuwa sawa, kwa sababu mlango, ndoto ni mlango au lango ambalo Mungu anaweza akalitumia kukuletea taarifa, lakini pia ni lango ambalo shetani anaweza akawa analitumia kukuletea baadhi ya taarifa ambazo si sawa. Kwa hiyo unapoota ndoto, nini cha kwanza unatakiwa kufanya? Andika hiyo ndoto kama unaikumbuka, iandike. Hatua ya kwanza, iandike ile ndoto. Hatua ya pili, andika matukio yote uliyoyaona kwenye hiyo ndoto. Yaandike yote uliyoyaona. Umeota unakimbizwa, andika kwamba nimeota nikiwa nakimbizwa. Andika matukio yote uliyoyaona kwenye hiyo ndoto uliyokuwa unaota. Hatua ya tatu, andika mazingira ya hiyo ndoto. Ulikuwa kwenye mazingira gani? Ulikuwa kwenye mazingira ya shule, ulikuwa kwenye mazingira ya makaburi, ulikuwa kwenye mazingira ya kanisani, ulikuwa kwenye mazingira ya kazini, ulikuwa kwenye mazingira kwenye biashara yako, ulikuwa kwenye mazingira ya nyumbani au ndani. Andika hayo mazingira, andika hiyo location. Hata kama hayo mazingira hauyafahamu, hujawahi kufika huko, lakini yaandike kwamba hii sehemu sijawahi kufika. Kwenye kumbukumbu zangu sidhani kama nishawahi kufika kwenye eneo kama hili. Andika. Hatua ya tatu, ingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi. Na unaweza ukauliza kwamba sasa naingia kwenye maombi gani? Tumia tu damu ya Yesu kuipeleka kwenye hayo mazingira ya hiyo ndoto. Tumie damu ya Yesu. Tumia jina la Yesu. Kataa kama ni ndoto mbaya. Umeona kabisa ndoto ambayo inaashiria vitu vibaya na vitu gani, kataa. Tatizo wengi huwa tunataka kuelewa ile ndoto ilikuwa inamaanisha nini. Yaani wengine badala ya kusali wanataka wajue tafasiri ya ile ndoto kwanza. Ngoja nikwambie, Muda ule ule unaokuwa unaota hiyo ndoto ndio muda huo huo ambalo hilo tukio huwa linatendeka kwenye ulimwengu wa kiroho. Yaani muda ule ule. Kwa ndio maana ukichelewa kidogo tu lile tukio linatokea. Na saa ingine wengine huwa wanaota mara mbili au mara tatu. Saa ingine ni Mungu anamkumbusha mtu kwamba, au anakukumbusha kwamba kuna hiki kitu kinakuja. So uwe makini. Lakini wengine huwa tunapuuzia. Kwa hiyo the moment umeota hiyo ndoto, ndio hicho kitu kinakuwa kiko kwenye hayo mazingira. Kama ni tukio ndo huwa linapikwa kwenye hayo mazingira. Kaka mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye taasisi moja ya serikali. Mpaka leo anafanya kazi. Sasa siku moja kwenye hiyo taasisi anayofanyia kazi, kuna kaka mmoja alikuwa na changamoto ya kifafa. Yule kaka aliyekuwa na kifafa alikuwa anaanguka sana. Sasa hiyo hali ya kuanguka anguka ikawa inamtesa sana. Sasa akatafuta namna nyingine. Unajua shetani hawezi akaponya ugonjwa, lakini anaweza akauhamisha ugonjwa. Kuponya hawezi, lakini kuutoa ugonjwa kutoka kwa huyu kwenda kwa huyu anaweza. Sasa huyo kaka aliyekuwa anaanguka kifafa akaenda kwa mtaalamu. Alipoenda kwa mtaalamu, ni kama alitoa sadaka, akaogeshwa na vitu gani hivyo, alafu akapewa dawa. Akaambiwa hili dawa nalokupa nenda nalo mpaka pale kazini kwako. Utakapofika kazini kwako, nyunyiza hili dawa. Hakikisha unakuwa wa kwanza kufika kazini. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kufika kazini kabla ya mtu yeyote yule, wewe umefika wewe. Kwa hiyo siku hiyo huyu mwamba akawahi sana, na masharti aliyokuwa amepewa, aliambiwa kwamba hili dawa nenda ukaliweke kwenye compound ya eneo la kazini kwenu, alafu tamke kwamba mwanaume yeyote atakayekuwa wa kwanza kufika kwenye hili eneo la kazini kwangu aondoke na huu ugonjwa wangu. Kwa hiyo angalia, mwanamke yeye ilikuwa haimuhusu, ila walikuwa wamedirect kwa mwanaume. Sasa huyu muumini wangu ni mfanyakazi wa na yeye wa hiyo ofisi, na aliyekuwa anaanguka ni mfanyakazi pia wa hiyo ofisi. Sasa huyu mfanyakazi wangu ndo alikuwa mwanaume wa pili kufika ofisini baada ya yule mwamba. Sasa siku ile ile aliyofika usiku wake akaota ndoto kwamba amefika kazini kwao ameanguka. Na baada ya kuota ile ndoto alikosa amani kabisa, aliamka akakosa amani kabisa. Baada ya miezi kama mitatu kupita, yeye ndo akawa anaanguka tena ugonjwa wa kifafa. Na kwao hakuna historia ya aina yoyote ya mtu kuwa kwamba wana historia ya kuwa na kifafa au vitu gani. Ndio maana ninyi mnaofanya kazi kwenye maofisi, ombeeni maeneo yenu ya ofisi, kwa sababu mnaweza mkao umelala, lakini adui usiku anaenda anapanda mapando. Anapanda mapando kabisa. Wengi huwa tunakumbuka kuombea kazi, lakini hatukumbuki kuombea maeneo ya kazi zetu. Hata wafanye biashara pia tuko namna hiyo. Tunakumbuka kuombea biashara zetu zistawi, ziende vizuri, lakini hatukumbuki pia kuombea yale mazingira ya biashara zetu. Siku moja nilienda kwenye ofisi yangu usiku. Nilikuwa nimetoka outing na washikaji zangu. Sasa Ikawa imefika kwenye saa 7 hivi, sio kitu gani kikaniambia pita ofisini. Kwa hiyo nikaenda ofisini. Nikamwambia jamaa yangu mmoja, hebu tupite hapa ofisini kwangu. Akaniambia sawa tupite. Kawasha gari tukaenda. Sasa wote, yeye alikuwa anaendesha gari, waini zilikuwa zimekaa hapa, mimi zilikuwa zijakaa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kufika kama hapa na bookshop, naona kama mtu pale ofisini mbele ya duka langu, mbele ya ofisi yangu. Nikasema au ni hizi waini nini? Nikamwambia hebu zima taa za gari. Kwenda kuna mwamba namuona mbele ya ofisi yangu. Ofisi yangu arau ina frame kubwa. Kwa hiyo nimechukua karibia frame matatu hivi. Sasa yule mwamba alikuwa na kitaulo tu, yani kitaulo, alafu huku kwingine hajavaa nguo ya aina yoyote. Sasa Wazigua mtanisamee. Wazigua kama mpo mtanisamee. Mimi sijui Kizigua, lakini nilikuwa nasikia Kiswahili. Anaongea kwa Kiswahili, baadaye anaongea Kizigua. Sasa kuna ishara alikuwa anazifanya. Umeona? Tuseme hili ndo duka langu. Yeye yuko hapa mbele. Sasa naona anainama. Nainama kwa Kiswahili nikasikia anasema anarudi kinyume nyume, eh? Anarudi kinyume nyume. Anasema wateja wote waje kwangu hivyo. Hapo anaruka tena anarudi hapo. Anaenda hivyo hivyo, wateja wote waje kwangu hivyo. Sasa mnajua tafasiri yake, ananiua kiuchumi kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa wewe wateja wote waje kwako, mimi nitakula nini na watoto wangu? Mimi nitaendeshaje maisha yangu? Mdau hajaniona. Bahati nzuri akakuta ni Mkuria nisiyetembea na panga. Ningekuwa nayo siku hiyo angekiona. Kwa hiyo silaha pekee niliyokuwa nayo ni mkanda. Kwa hiyo nikavua mkanda. Unajua kumpiga. Nilimtandika hatari. Tumsifu Yesu Kristo. Hayo ndo mapando. Wewe umelala, kumbe kazini kwako kuna kazi. Akajikuta amepata kile kifafa cha yule mwingine. Hayo siku hiyo sasa kwenye hiyo parokia tumeenda, naye akawa amekujia semina. Kwa hiyo tulipoanza maombi ya ndoto, yani alikuwa anatembea kama nyoka. Shangaa mtu yuko kule nyuma lakini amejivuta mpaka huko. Piga kelele za kutosha mpaka tunamaliza maabudu bado. Mi kama kawaida yangu namaliza nasepa kwenda ndani. Faza anakuja, hoya Bhoke Bhoke. Bia, naam baba. Ah. Njoo bana, kuna muumini wako huko. Ngambia amekuwa wa kwangu au wa kwako? Kwa sababu ile second niliona akasema hapa Mnaweza mkatoka humu saa 7 humu. Nikamwambia Father, wewe nenda na maji ya baraka. Nenda na maji ya baraka. Akasema hamna, njoo, njoo. Ile amenyunyuziwa maji ya baraka. Kwa sababu muda huo hajitambui ujue. Ni yale maspiriti yanaongea. Kwa hiyo akaanza kuzungumza scenario yote ambayo nimewaambia kwamba kuna huyo mwenzake alienda. Kweli alipopata ufahamu tukamuuliza, hivi tuambie, kazini kwako kuna mtu alikuwa anaanguka kifafa? Akasema yeye anaitwa fulani. Tukamwambia sasa kilichotokea, ikabidi sasa kimaadili au kichungaji ufiche ili usije ukaanzisha vita nyingine tena kule kazini. Kwa hiyo pengine tungemwambia kwamba kuna mmoja amekuvizia hivi, 1 2 3, ungemletea shida kule kazini kwake pia, pengine angeenda kuanzisha vita nyingine au angekuwa na chuki binafsi. Kwa hiyo tukamezea. Lakini tukao tumejua kwa sababu yalisema yote muda huo yeye akiwa hajielewi. 1 2 3, aliota ndoto anaanguka pale pale kazini. Amefika tu kwenye yale maeneo ya kazini akaanguka. Kwa hiyo from there huyo mwamba akawa anaanguka kifafa. Kwa hiyo usipuuzie ndoto unayoota. Wewe unaota kabisa huko ofisini kile kitu unachokikalia, unaona anakaa mtu mwingine pap. Maana yake wewe umetolewa tayari pale. Kwa hiyo kinachosubiriwa huwa ni labda skendo itokee. Kwa hiyo baada ya wewe kutolewa kwenye hiyo position, mazingira yanatengenezwa sasa. Labda kitu kinaweza kikaharibika kazini, moja kwa moja ukawa umehusika wewe. Kwa hiyo unatolewa kwenye hiyo nafasi kupitia hicho kitu, lakini kumbe uliota kwenye ndoto ukiwa unaona kabisa kwamba nimetolewa kwenye ile nafasi yangu. Unaota kabisa, unaona biashara yako au duka lako linaungua, au huko watoto walioko huko shuleni wanapata shida fulani. Ndoto ni mlango. Kwa hiyo unapoota ndoto ya aina yoyote, usiichukulie kama ndoto ya shibe. Ichukulie kwa uzito. Sasa kama unataka uamini, angalia wadada wanaoota akiwa anafanya mapenzi kwenye ndoto. Huyo dada au huyo kaka huwa hadumu kwenye mahusiano ya aina yoyote. Yaani hakuna mahusiano ataingia yawe na uhai. Kwa nini? Ana mke tayari kiroho au ana mume anayemiliki kiroho, au mwanamke ambaye ameolewa au mwanaume aliyeoa na akawa naota anafanya hizo mambo kwenye ndoto. Kama ameolewa huwa hana hisia na mume wake wa ndoa, hana kabisa. Na kama ameoa huwa hana hisia na mke wake wa ndani. Lakini huko kwingine anaweza akafanya vizuri, kwa sababu si ni dhambi, anaweza akafanya vizuri, lakini yule wa ndani. Sasa unapoona hivi, lazima ujue kabisa kwamba una spiritual husband au wife kwenye ulimwengu wa kiroho, una ndoa nyingine tofauti na hiyo. Lakini watu tunachukulia kawaida. Ngoja niwape ushuhuda fulani. Mwaka jana mwezi wa 5 nilikuwa Songea. Kuna kaka mmoja akanipigia simu. Nilikuwa simfahamu, walau yeye alikuwa ananifahamu. Akaniambia, kaka William, uko wapi? Nikamwambia niko Songea. Akasema naomba kukuona. Nikamwambia haitawezekana kwa sababu niko mbali. Akasema no, mimi nakuja, naomba unipe hata dakika 20 tu. Mimi nitapanda ndege na kuja. Kwa hiyo kweli akapanda ndege. Akaja na mpenzi wake, walikuwa wawili. Sasa kumbe yeye hakuwa na shida, lakini yule mpenzi wake ndo alikuwa na shida.
Kafika akaniambia, nimemleta huyu mpenzi wangu, kuna moja mbili tatu, tunataka kufunga ndoa, lakini kuna mapicha picha nayaona kwake sio mazuri. Mbia, dada, naomba unielezee. Yule dada akaniambia, mimi ni mfanyabiashara wa nguo za maharusi hawa, hizi za kukodi, hizi nguo za kukodi za maharusi hawa, kwamba ukiwa na harusi yako unaenda unakodi. Kwa hiyo ana duka lake pale Dar es Salaam yule dada. Sasa kuna wakati fulani alipitia wakati mgumu sana wa kiuchumi, lakini jirani yake duka la pili wamepakana wote wanauza nguo za kukodisha za maharusi. Huyu jirani yake anauza sana, lakini yeye mambo yamemgomea kabisa. Sasa siku moja akasema, labda mimi ndo nakosea kufanya biashara, ngoja nimfuate huyu jirani yangu kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, anaweza akanielekeza au akanisaidia. Inawezekana mimi nakosea, labda na lugha mbaya kwa wateja wangu au vitu gani hivyo, kwa sababu biashara yote anajikuta analipa kodi, pesa yote anayopata anajikuta inaishia tu kwenye kodi. Kwa hiyo yeye kama yeye hanufaiki. Kwa hiyo alichofanya, akamwendea yule dada, akamwambia, dada, wewe ni mwanamke mwenzangu, mimi hapo unavyoniona hivi naweza nikaja asubuhi saa 1 ile nikafungua duka, natoka hapa saa 3 usiku, sina hata 100. Kwa hiyo najikuta namfanyia tu huyu jirani, huyu mwenye frame, ninaomba unisaidie. Yule dada akamwambia, uko tayari? Akasema niko tayari. Akamwambia basi nitafute baada ya wiki 2. Kweli baada ya wiki 2 akamtafuta. Akamwambia sasa mimi kuna sehemu nilienda, ngoja twende, kama uko tayari twende. Unajua unapokuwa na shida asikwambie mtu. Yaani unaweza ukafanya chochote, yaani ushauri wa aina yoyote unaoona kwamba unakupa faida unaufuata. Kwa hiyo akamwambia twende, kuna sehemu mimi nilienda nikatengeneza hii biashara. Si unajua humu mjini wachawi wengi. Akasema, hey, twende na wewe utengenezwe. Kwa hiyo akaenda. Wakaenda kwa huyo babu. Yule aliyempeleka akamwambia, babu nimekuletea rafiki yangu, naomba umfanyie kama ulivyonifanyia. Sema sawa. Akamwambia sasa naomba utoe milioni 2 kama sadaka. Kwa sababu uko kwenye shida na unataka mambo yako yaende. Kama ipo unatoa, kama ipo unaweza kwenda kukopa. Akafanya mchakato akaipata ile milioni 2 akampa. Babu akamwambia nitakuja baada ya siku 3. Babu akaenda baada ya zile siku 3. Ameenda, alienda tu akachimbua sehemu kidogo tu mle ndani ya frame yake, kidogo tu, akaweka vitu vyake alivyoweka. Afu akamwambia hivi, sasa dada, sikiliza, usiku utaota ndoto. Hiyo ndoto ninaomba utakachoambiwa kwenye hiyo ndoto usikatae. Usifanye nini? Usiku akaota, akalala akaota. Akaota anaona nyoka. Na ile nyoka inamwambia, kuanzia leo mimi ndo nitakuwa mume wako. Angalia shetani alivyo smart. Akamwambia kuanzia leo mimi ndo nitakuwa mume wako. Na kweli akakubali. Si kwenye ndoto? Nani kwenye ndoto anaweza akakataa jambo? Unajua ukiwa kwenye ndoto unakuwa hauna utashi wa kujitetea. Kwa hiyo chochote unachoambiwa unakubali. Sawa, sawa. Kwa hiyo ni kwamba usitoke na mwanaume wa aina yoyote. Baada ya hapo mambo yako yatakuwa sawa. Kweli yule dada biashara yake ikachangamka sana. Wiki 2 yuko Tanzania, wiki 2 yuko China. Wiki 2 yuko Tanzania, mambo yakaenda vizuri sana. Sasa angalia kilichokuwa kinatokea. Huyu dada hakuwa na ilizi ya aina yoyote mwilini. Hakuwa amechanja kitu cha aina yoyote mwilini. Lakini alikuwa akilala anajikuta asubuhi kwenye ndoto anaona anashiriki tendo la ndoa.
Na kweli akiamka anakuta amejichafua. Lakini hiyo hali ikitokea ndo mambo yana kule biashara inawaka. Akawa tajiri mkubwa sana. Sasa huyu kaka akawa amemuelewa. Kwa akamfuatilia mwaka wa kwanza, huyu dada akachomoa. Si anajua? Dada anajua. Mwaka wa pili akachomoa. Mwaka wa tatu siku moja huyu dada akaingia kwenye 18 za huyu kaka. Kwa hiyo basi akajikuta ametoka na yule kaka. Ile siku tu ametoka naye, usiku wake akalala akaota ndoto. Ametundikwa msalabani, kichwa chini, miguu juu. Alafu yule joka liko pembeni linamwambia, nilikwambiaje? Kwa hiyo kuanzia pale kila alichokuwa nacho huyu dada kikaanza kusambaratika, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Na huyu dada alikuja alijikuta akiingia kwenye ndoto, akiingia kwenye usingizi, anaota ndoto za kutisha sana, mpaka ikafika mahala akawa anaogopa kulala, kwa sababu anajua akilala ndoto atakazoota atakosa amani siku nzima. Kwa hiyo akajikuta anauchukia sana usingizi. Mimi ninachowapendea wanawake, hawanaga muda na kukaa na vitu moyoni muda mrefu. Ah, subutu. Mmebarikiwa kwa hilo. Yaani nyie mnapendaga shida zenu tugawane yani. Akamfuata yule kaka akamwambia, sasa sikiliza. Wewe si umenipenda yeye. Si umenikuta nafanya biashara yeye. Naomba nikwambie ukweli. Yaani unaona ninaanza kufilisika yeye. Chanzo cha kufilisika ni wewe. Na ilikuwa 1, 2, 3. Yule kaka akasema sasa hapa tunafanyaje? Kwa hiyo akanipigia simu. Alipofika nikamwambia, dada, cha kwanza kabisa uchague mambo mawili. Cha kwanza kabisa, kama unataka utoke huko, uwe tayari kupoteza kila kitu ulichokuwa nacho. Yule dada akaniangalia, akaniambia, mwalimu, yani anataka kama vile niroge na mimi sasa eh? Mwalimu, kwani uwezo ukapindisha? Nikamwambia nipindishe nini? Yaani kwa sababu sasa hivi mwalimu ukisema naanza upya, ukisema naanza upya, nilikuwa nimeaminika nikimfuata mtu hata kama ni milioni 20 ananipa bila wasiwasi. Leo mwalimu nianze moja kweli kweli? Asema kama, nikamwambia kama hutaki kuanza moja, ukubaliane na ulichokuwa umeambiwa huko ulikotoka. Lakini kama unataka uanze moja, lazima ukubali kuanza upya. Yule dada akamwangalia yule kaka. Mnaosema kwamba wanaume wema hawapo, wapo wengi mno. Tumsifu Yesu Kristo. Yule kaka akamwambia, sasa sikiliza, tunaanza upya. Mimi Dar es Salaam nakuhamisha, alafu nakupa mtaji wa milioni 40. Yule dada akamwambia, mwalimu, uwepo shahidi, mimi wanaume siwaamini vizuri. Nikamwambia, wewe umeshahakikishiwa, shida yako nini? Umekubali? Sawa sawa, hama tu mazingira, atakusimamia. Sasa nini tunafanya? Nikamtafuta padri mmoja anaitwa Dominic Somora, nafikiri wengi mnamfahamu. Nikampigia simu nikamwambia, Father, kuna 1 2 3, naomba umsaidie. Kwa Father akaenda mpaka kwenye ile duka lake, akaenda akamuonesha pale alipokuwa ameweka yale madudududu yale. Father akayatoa, alafu yule binti akaungama. Father akarudi nyumbani. Usiku ule ule lile duka la yule binti lilipata shoti ya umeme, Kila kitu kilichokuweko mule ndani chote kiliteketea, lakini duka la pili halikupata hitilafu ya aina yoyote. Nini? Shetani sio fala kwamba atakupa afu asidai chake. Kwa hiyo akawa amechukua gari. Yaani wakati ule tena hicho kinaungua, huyu binti alikuwa anaendesha gari. Njiani anaona kabisa mtu anamfuata, yani anakuja kwenye saidi yake, gari linamfuata. Ikabidi kama anamkwepa akaingia mtaroni. Kumbe hili jamaa alikuwa anataka roho yake na huyu binti. Kwa hiyo akaingia mtaroni. Watu walikuwa karibu wakamsevu. Polisi wakaja wakachukua ile gari wakalipeleka. Huyu dada akawa amepona pona hivi. Tukamuuliza, na gari unataka? Anasema, mwalimu, mwenye anataka hilo gari akachukue tu. Mimi silitaki. Kwa hiyo angalia shetani, mlango alioingilia ni mlango wa ndoto. Msifu Yesu Kristo. Kwa USIPUUZIE. Sasa watu ambao wameshindwa kutafasiri au kuomba juu ya ndoto zao wamejikuta mambo yao yanaharibika kupitia ndoto. Kwa usipuzie kila ndoto unayoota. Kuna ndoto zingine unapewa taarifa kwamba kuna hiki kinaendelea na hiki kinaendelea na hiki kinaendelea. Ukizembea tu imekula kwako. Ukizembea tu Herode anakuua. Angalia, baada ya kumkosakosa Yesu, Herode alitoa oda, watoto wote wenye kuanzia umri 0 mpaka umri wa miaka 2 waondolewe. Na kweli wakaondolewa. Kwa nini? Amepata hasira. Sababu shetani akikukosa wewe, anaenda kwa ndugu zako, anaenda kwa watoto wako, anaenda kwa mume wako, anaenda kwenye biashara yako. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na jambo la mwisho basi, unapoota hiyo ndoto, jambo la mwisho unachotakiwa kufanya, ikiwa umeota ndoto mbaya na ukaikumbuka, muingize kwenye ile ndoto yule aliyekupeleka kwenye hiyo ndoto. Umeota unakimbizwa na simba, sali umwambie Mungu, namuingiza huyu aliyekuwa ananikimbiza kwenye hii simba, huyu aliyesababisha nikakimbia kwenye hii simba, namuingiza yeye. Kwa hiyo kama ni watesi walikuwa wameenda huko, hao watesi, hiyo vita itakuwa juu yao, sio juu yako tena. Jambo la mwisho, Wakatoliki kuna mahali huwa tunafeli sana, hasa kwenye eneo la sadaka. Unaweza ukaja una changamoto zako ukamwambia padre, Father, ninapitia changamoto hiki na hiki na hiki na hiki. Padre anakuombea, padre anakuombea, zile changamoto zinaisha. Baada ya kuisha hutoi sadaka. Haya, kuna watu tunanunua magari mapya. Unakuta tunaanza kuyaendesha hayo magari bila kuja kuyaweka wakfu. Na unashangaa baada ya muda lile gari linakuua. Kumbukeni, kuna magari mengine yanatengenezwa kwenye ulimwengu wa giza na watu ambao utajiri wao au connection yao ni watu wanaotokea kwenye ufalme wa giza. Sasa umenunua gari ambalo hujui chanzo chake na sehemu yake. Unaanza tu kuendesha bila kuja kuliweka wakfu. Unanunua nyumba, unajenga uwanja bila kumuita hata padre kuja kuibariki ile nyumba. Au saa nyingine unamuita padre, anakuja anabariki ile nyumba, alafu anaondoka bila hata kumpa sadaka.
Ulikuwa unaomba umepata kazi. Baada ya kupata kazi hata ukumbuki kutoa sadaka. Mimi kuna kitu nimejifunza. Siku hizi hata nikienda kuungama, mapadri wanaoniungamishaga wanajua. Mimi nikienda kuungama, nikimaliza kuungama, nakuwa na sadaka yangu mfukoni. Naiacha pale pale. Naitaga sadaka ya malipizi. Kila kitu ni gharama. Sasa Wakatoliki wengi tunapenda vitu vya bure sana, vitu vya bure sana. Tujifunze hata kwa walokole. Mlokole yeye kitu kidogo tu anatoa sadaka. Kitu kidogo tu utamuona anakimbia kutoa sadaka. Sisi sasa tunaona mapadri kama ni wajibu wao. Kuna wajibu wa kuhani na kuna wajibu wako wewe. Wajibika sehemu yako na kuhani atawajibika sehemu yake. Lakini sasa wewe hata kwenye sehemu yako unataka kuhani awajibike kwenye sehemu yako. Pale ulipotakiwa kusimama wewe, unataka na kuhani asimame hapo. Hiyo ni moja ya changamoto ambayo tunatakiwa kuondokana nayo. Iko hivi, heshima ya mwanaume huwa haitokani na maumbile yake ya kiume. Heshima ya mwanaume huwa inatokana na majukumu yake. Wanaume wengi ambao siku hizi wanapenda kuweka usawa na wake zao, kwamba una kazi, unafanya biashara, tunza familia yako. Hao wanaume wa aina hiyo ndoa zimewashinda. Mwanaume uliko hapa, kumbuka kwamba siku ambayo Adam alipelekewa chakula na Eva ndo siku ambayo walifukuzwa kwenye bustani ya Eden. Siku ambayo mwanamke ataleta chakula nyumbani na mwanaume upo, ndo siku ambayo utafukuzwa wewe mwanaume kutoka kwenye nafasi yako ya wanaume. Siku ambayo mwanamke atakuwa analipia ada za watoto na kila kitu, ndio siku ambayo utafukuzwa kutoka kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo wengi huwa wanadai heshima. Heshima ya mwanaume kutoka kwa mke wake haitokani kwamba huyu ni mwanaume ana maumbile ya kiume, huwa inatokana na majukumu yake na wajibu wake. Kama unataka heshima, timiza wajibu wako. Na kama hautimizi wajibu wako, usije ukadai heshima ya aina yoyote kutoka kwa mwanamke. Na wanawake wote duniani wanafanana. Hakuna mwanamke ambaye yuko tofauti. Wanafanana. Mwanamke akihudumia familia wiki 3 tu, utasikia anasema sijui nimeolewa na mvulana au na mwanaume. Ukiota ndoto usipuzie hiyo ndoto. Ndo maana yake. Sio kwamba nilikuwa nawasema wanaume. Tumsifu Yesu Kristo.